Vichache tulivyo navyo, tuna mchele kilo 35, sukari kilo 10, mafuta ya kupikia lita 5, unga wa ngano kilo 5, sabuni ya jamaa 5. Zawadi kwa wazee pia watapata zawadi zao, na watoto pia, baadhi ya watoto tutawapendelea kuwapa zawadi zao. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa heshima kubwa nimuinue mchungaji na mama mchungaji ili kwamba tuweze kuwakabidhi zawadi hizi. Karibuni. Walimu wamechangia pamoja na watoto, na tunajua watoto kama wamechangia basi ni wazazi waliochangia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba mpokee zawadi zetu zilizoko mbele yetu. Amen. Amen. Basi kwa ajili ya jambo hilo tu za kuwatia watoto moyo, zawadi kidogo na majina ya hao watu watakuwa wanafika hapa halafu wanapata zawadi zao. Kuna Noel Mwihava, naomba asimame. Pia Gideon Mwangama, tafadhali fike. Isaka Mwaisabila na Atu Mwaisabila, naomba waje. Atukuzwe Mgani, Gifti Kileni, Samuel Mwenda na Benjamin Sanga, Elis Kisinda na Agape Sanga, Messi Mwaisabila na Sayuni Mchala. Amina, mfike na mchukue zawadi zenu ili tupate nafasi ya kuwaita wazee wana zawadi zao pia. Amina. Basi kuna zawadi kidogo kwa ajili ya wazee. Mama Nziku, Mama Nziku, karibu. Mama Nziku. Mama Nziku alikuwa ni kiongozi wetu wa kutulea katika idara hii ya CWI. Sijui kama yupo. Basi kama kuna mtu anaweza kumchukulia. Kuna Mr. Chawe, Mr. and Mrs. Chawe. Karibu. Pia Mr. Lwila, karibu Mzee Lwila. Amen. Pia Mzee Ahira, karibu.
Kuna mama Mwalongo, mzee Mwalongo kama yupo au kama kuna mtu anaweza kumchukulia zawadi yake. Karibu. Amen. Basi nichukue nafasi hii kuwashukuru wote na pia kulishukuru kanisa katika kutegemeza. Basi tumefika mwisho. Ninawashukuru wote. Mungu awabariki sana. Nirudishe kipindi kwa MC. Kabla sijarudisha, ninaomba Shemas mkuu kiongozi aje achukue zawadi hii kwa ajili ya kanisa. Na kabla hatujarudi, basi nimuinue mchungaji kama ana neno la kusema.
Amen. Bwana asifiwe. Chipukizi wa Injili CWI. Amen. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya kwangu kama mimi na kwa niaba ya mama, nitumie nafasi hii kwanza kushukuru uongozi wa idara ya CWI ndani ya kanisa, kwa sababu hakuna jambo lolote linaloweza likafanyika bila uongozi. Jambo la pili, nishukuru kwa ajili ya wanachama wa CWI, vijana wetu, watoto wetu. Na nyuma ya watoto wetu kuna wazazi, kuna dada, kuna kaka ambao wamesababisha jambo hili kufanikiwa. Niseme Mungu awabariki sana. Kipekee tuwashukuru kwa ajili ya zawadi na kututegemeza. Kila mlipokuwa mnazungumza nasema kidogo, kila mnaposema mnasema kidogo, lakini mimi sijakiona chochote kilicho kidogo, ila ni kikubwa kinachotokea ndani ya wadogo. Tunaipokea kama sadaka kutoka kwenu, nikisema tutaendelea kuombea. Mimi na mama yenu tunapowatazama, huwa tunawatazama tukiwaona watu waliolikamata taifa letu kwa miaka ijayo. Kwani tunavyowatazama tunaona kuna maprofesa katikati yenu, tunapowatazama tunaona kuna wakuu wa wilaya na mikoa katikati yenu, tunapowatazama tunaona watu wanaofanyia kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa katikati yenu, tunapowatazama tunaona wafanyabiashara wakubwa katikati yenu, tunapowatazama tunaona wakulima pia wakubwa katika kila eneo. Lakini si hivyo tu, tunaona na wachungaji mtakaovaa viatu vyetu baada ya sisi. Katika wiki hii tumeona kuna mambo mengi makubwa ambayo mmeyafanya. Sasa kwa sababu najua kila ratiba sio rafiki, niseme tu Mungu awabariki mno. Mbarikiwe kwa kututegemeza, mbarikiwe kwa kuwategemeza watoto wenzenu, mbarikiwe kwa kuwategemeza wazee, mbarikiwe kwa kulitegemeza kanisa. Lakini zaidi sana, wiki hili tumekula na kunywa kutoka kwenye idara yenu. Tumeona waimbishaji wazuri, tumeona mashemazi wazuri, tumeona na waimbaji watakaofuata nyayo zetu wazuri, tumeona wapiga vyombo wazuri, na leo tumeona wazee wa kanisa wametapakaa, wamejaa. Mungu awabariki sana. Basi nitamke kitu, nitamke baraka kwa ajili ya hizi sadaka zote, alafu tutaacha mwishoni mama atakuwa na kitu cha kusema. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe. Wewe neno lako linasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Watoto wako hao wameona itimilize ahadi hiyo. Wametoa, wametoa, wametoa. Bwana wa majeshi, hata wangeliyaleta maji ya baridi kwenye glasi kwa ajili ya kutusapoti na kutuambia tunywe, bado ungeliwabariki. Lakini wamefanya mambo makubwa. Waangalie, watazame, wakumbuke.
Wewe Mungu sio dhalimu, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wavune katika usichana wao, wavune katika uvulana wao, wavune katika utu wao uzima, mema na baraka zinazoambatana na utumishi wao tangu wakiwa wadogo. Asante Mungu kwa ajili ya mwalimu, asante kwa ajili ya walimu, asante kwa ajili ya wote waliojitoa na kushiriki katika mambo haya. Heshima na utukufu tunakurejeshea wewe kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu nimeomba nikiamini, amen. Basi mama, hebu sema kitu watoto wafurahi.
Chipkizi CWI. Bado napata kigugumizi kidogo, mtanisamehe, lakini naendelea kujifunza eh? Karibu naweza. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema Mungu awabariki sana walimu. Hii kazi naijua, naifahamu. Kazi ya kukaa na hawa watoto wadogo sio kazi ndogo. Na ndio maana utakuta wanafanya watu wachache ambao Bwana amewapa mzigo huu. Watoto wadogo wana kazi, wanatakiwa uwapende. Ukishawapenda utakaa nao vizuri. Napenda niseme asante sana kwa ajili ya zawadi zenu nzuri. Tumezipokea kwa mikono miwili. Mungu awabariki sana. Walimu, Mungu awabariki. Najua ni kazi ambayo Bwana amewapa, na Mungu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa mzigo huu, msiudondoshe, na Mungu aendelee kuwapa maisha marefu, na yale ambayo mnamuomba Bwana, Bwana awafanikishe. Huyu mtoto huyu jamani ni mwanafunzi wangu. Mzazi wake hayupo hapa kabisa, lakini ameokoka, anampenda Yesu. Kwa hiyo huduma hii pia inatuletea watoto wengine. Hebu taja jina lako mama.
Naitwa Tariki Azizi Mgimu.
Huyo anaitwa Tariki. Mimi nimekuwa nikikutana naye shuleni na huku nakutana naye, nikabidi nimfuatilie. Kuna mzazi wako ameokoka hapa? Hana mzazi wake aliyokoka, lakini yeye anampenda Yesu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Yamkini Bwana ana mpango naye sana huyu mtoto. Hawa ndio wachungaji wa kesho, ndio wamama wachungaji, na ndio kanisa la kesho. Nimeona wazee wa kanisa, lakini sijamwona mama mchungaji wala mchungaji. Hakuna aliyesogea kwa kusema mimi mchungaji wiki hii na mimi mama mchungaji, hakuna. Lakini najua wapo. Wapo. Siku moja tutapata mama wachungaji humu na wachungaji. Tuendelee kuombea watoto, alafu tuwalee. Tuwalee katika njia ipasayo. Unaambia hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hata akipinda pinda kona, lakini atakuja kurudi tu kwenye njia, kwa sababu anaijua tangu akiwa mtoto. Mungu awabariki sana. Tunaombea baraka za Mungu.
Amen. Makofi kwa Yesu. Amina. Basi tunashukuru sana, na muda wetu kwa kweli unaendelea na tuko nyuma sana. Basi niombe kama kuna mashemasi au tutoe mizigo iliyoko hapa, alafu nimwachie mic MC ili aendelee na vipindi vingine.
Hakika wewe ni Mungu unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Hakika tumeona.
Amina. Igizo chapchap mbele bila kuchelewa.
Ndiyo, mwalimu amesema yeye madaftari ya msomi hataki, anataka makaunta.
Kwani yale ya msomi ameisha?
Ndiyo.
Anataka makaunta?
Ndiyo.
Sasa wanangu, sasa kwa hali hii ya kulalia msafuni, hiyo 2500 mimi nitaipata wapi?
Mama, kachume hata mboga hapo nje ukauze ili tupate hiyo hayo madaftari.
Aya basi mniombeage, ngoja niende kazini.
Sawa. Sawa.
Mboga mboga mboga.
Mboga, mboga, mboga. Mboga.
Mboga mboga mboga.
Mjitahidi mje na vifungashio jamani.
Kwa hiyo vifungashio saizi bei wewe.
Na tunachoka.
Haya.
Nataka mboga. Aya. Mboga mboga mboga. Shoga yangu sasa usiku, sijui tuendaje nyumbani.
Chukua hela ukanunulie wanao madaftari maana nasikia umelialia.
Asante, Mungu akubariki.
Ngoja nikanywe hata maji.
Aya.
Mama yule tukampokee. Shikamoo mama.
Baba, Zaka.
Nzuri.
Mmeshindaje?
Vizuri.
Aya. Madaftari mliokuwa mnataka ndio hayo. Ingawa leo tutalala njaa.
Haya, asante.
Aya. Asa wanangu, huyu hapa ndo rafiki yangu, waga tunauza wote mboga.
Tunauzaga mchicha, figiri. Haya. Haya, mimi naenda. Karibu chakula. Haya, mimi naenda kupika. Basi sawa, karibu tena.
Aya. Rafiki kesho.
Mama, lakini sasa tumeshakuwa wakubwa, tunataka tena tukatafute kazi mjini.
Mnaenda mjini?
Ndio.
Wanangu, sasa mimi nitabaki na nani?
Mama, tukipata hela tutakurushia, tukatafute kazi.
Aya, nikumbukage na mimi mama yenu.
Sawa mama.
Ila mkumbuke mimi nilala njaa kwa ajili yenu.
Sawa.
Aya.
Hamjambo. Hatujambo. Mmetokea wapi? Kijijini. Mmetokea wapi? Kijijini. Za huko. Nzuri. Mna wazazi? Hapana.
Hata ndugu?
Hatuna.
Basi poleni. Basi poleni. Simu yangu inaita.
Alo.
Upo wapi? Nipo hapa Kariakoo mjini.
Mwenzako nilikuwa na shida, nilikuwa nahitaji wafanyakazi wawili.
Yaani una bahati. Afu napata hawa wafanyakazi wawili.
Basi waambie waje.
Sawa bosi. Ndio hapa, msema hawana ndugu, hawana wazazi.
Karibuni. Asante. Shikamoo. Marahaba. Hamjambo. Hatujambo. Naitwa na nani? Mimi naitwa Suzi. Mimi naitwa Nancy. Karibuni. Kama kazi mnataka ipo, nimepata. Asante. Sasa hatuna mahali pa kukaa. Hamna mahali pa kukaa. Ndio. Basi kuna nyumba moja imebaki ipo kule Sinza, mwende mkakae. Asante.
Nyie mnaenda kufanya nini?
Ndani. Tunaishi hapa. Tuishi.
Tangu lini?
Tangu leo.
Mbona mimi siwafahamu?
Si tumepewa hapa, angalie.
Sawa.
Odi, karibu. Naomba kazi. Kazi gani? Yoyote.
Yoyote tu. Basi sawa, kuna mfagio upo pale, chukua njoo uanze kufagia hapo.
Alafu nina njaa, naomba juice.
Naomba niletee juice na mimi. Na chips na mayai. Wewe, hujui kusuuza vyombo? Mbona kama vina mafuta mafuta?
Vinanuka.
Fanya haraka. Mlete nayo mayai Lishe huko na usuuze hivyo vyombo. Na kuna tambaa lipo pale, kachote maji bombani pale, njoo udeki hapo. Na usahau kusuuza vyombo.
Ndugu yangu wewe, siku hizi maisha magumu.
Maisha magumu, kwani Suzi yuko wapi?
He, mwanangu Suzi yule uliyemkuta siku ile hapa akakusalimia akapiga magoti hadi chini.
Eh. Eh.
Wanangu walienda mjini, walisema watanikumbuka mamao, mimi bado nalala njaa.
Kwa ina maana hujui kwao?
He, mimi nakujua mjini, tangia inakujua mimi mjini.
Wewe hata hujawahi kufika.
He, hata sijawahi kufika. Ndio kwanza naishaga hapo Mafinga.
Mimi nakujua. Nikupeleke.
He, unanipeleka mjini? He, basi nitafurahi matajiri.
Eh. Naona umaskini ndio tubia mlangoni.
He, yaani natubia getini kabisa wanangu, geti kukubwa.
Mkubwa.
Ha, itakuwa geti kali basi.
Twende.
He, twende. Nauli shilingi ngapi?
5,000.
He, mwenzangu hiyo 5,000 utaipata wapi?
Kwa hapo tutembee.
He, lakini si tumekoma hebu twende.
Mimi sitafika ila.
Hautafika? Utaishia njiani.
Nitakuonesha afu nitafika.
Kwani naona mtoto mjini?
Nimepata kazi ya kuosha vyombo.
He, haya. Utakuwa una maisha mazuri.
Ndio hapo
Ni hela lodi.
Karibu.
Shikamoo baba. Ah, bwana Kamwene.
Kamwene ndo nini?
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Bwana Yesu asifiwe baba.
Nyie ndo mnaanza kutuletea uchawi ndani ya nyumba eti?
Ah, shikamoo baba.
Marahaba, ujambo? Mbona unarudia shikamoo?
Ah, baba. Nilikuwa naulizia hivi hapa, wanasema kwenye nyumba hii mwanangu anakaaga.
Nyie mimi na hofu na nyie.
Mwanangu anakaa hapa mwanangu.
Mwanako anaitwa nani?
Mwanangu mmoja anaitwa hivi, nilikuwa nimekariri majina ya kijijini, ila wameniambia huku anaitwa Suzi, mwingine Nancy.
Ah, basi ngoja nikamuulize.
Ah.
Odi.
Karibu.
Samahani bosi, eti kuna mama mmoja yupo hapo nje inaonekana amechoka choka hivi, amesema eti mama yake.
Nenda kukata majani. Wewe, mama usingekuja huku. Shika hela nauli, rudi rudi.
Sasa
Rudi mama. Rudi.
sasa mimi
Kaa hapo, omba omba, kaa hapo. Kaa hapo. Watu kaa hapo ng'ombe watakupa nauli.
aya bwana. Ila wanangu kabisa wananikataa. Ui. Naomba msaada, naomba msaada.
Odi.
Karibu.
Tunakuta marafiki zetu.
Marafiki zenu ndo nani?
Yaani ulikuwa hujui. Yaani bosi wako.
Sawa.
Nyie. Hivi nyie mmemwona mama mmoja hapo nje? Mnamjua?
Ni ombaomba, kwani mjamwona amekaa hapo kwenye benchi la mboga?
Omba omba. Omba omba nje kwenye nyumba.
Hii ndio nyumba nzuri, nyumba nzuri kama hiyo, hii angalie kwanza.
Yaani kwanza na huo mchapo. Ai, kama omba omba tuachana nao. Yaani niwaambie kuna hiyo kaanga ni kubwa. Rafiki yetu yule anayekaa hapo juu hapo kuna sherehe yake. Tunaenda ndio tunang'ang'ania kujiandaa.
Wewe tujiandae.
Haya, fanyeni haraka haraka basi. Naomba.
Naomba msaada, naomba msaada.
Usijali, chukua ndio tunayo hiyo.
Ah, asante, Mungu awabariki. Mungu wangu, ona watoto wananipiga, utafikiri niliwaokota. Naomba msaada, naomba msaada.
Umeiona ile sherehe ya jana? We, afu wewe mdada yule alivyocheza? Ah, wewe cheza vizuri. Wewe angalia jana. Yule mama. Mungu wangu. Wewe sio yule omba. Angalia kichwa. Wewe sio yule omba. Mungu wangu. Simu yako ina hela? Sidhani. Twende kwanza tukaambie marafiki zetu. Odi. Karibu. Jamani, mnamjua yule mama omba yule? Amegongwa na gari. Amegongwa ukiangalia kichwa. Wewe hadi nini? Twende. Mama. Hapana. Kuanzia leo mtaendelea maisha yenu ya uongo. Mmesikia? Kuwa ni uongo. Mmesikia?
Amepata ajali amegongwa.
Jamani, walikuwa wamemkana mama yao mzazi.
Yaani wamemkana wewe, kata kata.
Hebu kwanza twende huko.
Haya.
Odi, karibu. Bosi, kaa kwenye makochi yako haya. Makochi yako.
Hatuna shida na juisi, hawa watakuja hapa kwa ajili ya kukaa kwenye makochi.
Ah, kuna juisi ya embe, maparachichi, mapera, chungwa.
Hataki juisi yoyote.
Jamani nyinyi, karibuni mkae. Sisi tumekuja kwa shida moja. Tumesikia kwamba nyinyi mlikuwa mna mzazi na mkamkana mzazi wenu, na sasa kuanzia leo nimewafuta kazi.
Na
Jamani, nasi tukaombeombe tu. Msaada, msaada.
The end.
Igizo yetu inatufundisha tusiwadharau wazazi wetu.
Naitwa Nancy Maru, nimeigiza kama mtoto. Naitwa Suzana Matias, nimeigiza kama mtoto. Naitwa Grace Mtaya, nimeigiza kama rafiki yake Suzy.
Naitwa Loveness Msovela, nimeigiza kama rafiki yake Nancy.
Naitwa Loveness Mwenda, nimeigiza kama sekretari wa benki.
Naitwa Lea, nimeigiza kama jirani. Naitwa Nancy Gerald, nimeigiza kama bosi wa benki.
Naitwa Lucy, nimeigiza kama mwanaji wa vyombo.
Naitwa Gideon John Mangala, nimeigiza kama mlinzi.
Naitwa Boniface James, mimi hapa sijaigiza. Amina. Mungu awabariki sana watoto, tuwapigie makofi. Hebu tuwapigie makofi. Siku moja moja mnakuwa mnapata vitu tofauti tofauti, sio kila siku ugali maharage, ugali maharage, sio unachanganya hata dona. Unakula na derega pale. Amen. Sasa risala nafikiri mmeshajiandaa mpo. Okay. Watu wa risala karibuni.
Sala ya CWI Kanisa la Bethel Frelimo 2019. CWI Chipukizi wa Injili SLP 838 Frelimo. Ndugu mgeni rasmi, tunakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni watoto wadogo wa CWI. Ndugu mgeni rasmi, idara ya CWI inachukua watoto kuanzia umri wa miaka 0 hadi 17 ambao ni kanisa la EAGT Frelimo linatambua kama watoto ambao tunahitaji mafunzo na uangalizi kutoka kwa wazazi na walimu wetu wa kanisa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili tupo watoto tusiopungua 200. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunazo shukrani nyingi sana kwako kwa kutuombea. Kuna watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Tunashukuru kuwa karibu sana na idara ya CWI pamoja na kuwajali walimu na kuwatia moyo kila wakati. Pia walimu wanashukuru kwa kanisa kuwajali na kuwasaidia katika mambo mbalimbali na kuwapa zawadi mwaka jana. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, pia tunashukuru sana kwa kututembelea kama watoto tunapokuwa darasani na kwenye mazoezi ya kwaya. Hivyo huwa tunatia moyo sana. Mungu akubariki sana wewe pamoja na bibi yetu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, watoto tumefanikiwa kwa viwango vikubwa sana. Tulifanikiwa kupata vifaa vya kufundishia na vya michezo, kwa mfano vitabu na mipira na kadhalika. Pia tumefanikiwa kuongezewa walimu. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, watoto tunalo ombi kwako la kutembelea vituo vya utalii angalau kwa mwaka mara moja ili kujionea uumbaji wa Mungu na kujifunza mambo mbalimbali ya kihistoria. Pia tunaomba kutembelea vituo vya watoto yatima. Ndugu mgeni rasmi, pia watoto tulikuwa tunaomba kuanzishiwa mradi wa watoto kama kilimo na ufugaji utakaotusaidia watoto katika mambo mbalimbali. Pia watoto tulikuwa tunaomba kwenda kurekodi nyimbo za kwaya kama itawezekana, kupata wadhamini watakaotudhamini kwenda kurekodi. Tuna changamoto ya madarasa ya kusomea ambapo watoto Tunatakiwa kuwa na madarasa 4 kulingana na umri wetu. Wakati kuna changamoto ya madarasa, tunawaomba wazazi kuwahamasisha watoto ili wengine wajifunze mapema na wengine wapate nafasi ya kufundishwa. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, watoto tunahitimisha kwa kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kuturuhusu watoto kufanya wiki la watoto. Tunashukuru sana kwa upendo wako kwetu, na sisi tunakupenda sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Deborah Ruvanka pamoja na Nancy Maluli.
Amina, Mungu abariki sana na karatasi langu naondoka nalo. Haya.
Amen. CWI, Chipukizi wa Injili, mpo tayari kusikiliza story? Amen. Watoto huwa wanapenda sana story. Tutakwenda kusikiliza story kama ifuatavyo. Ifuatayo ni historia ya Dr. Moses Kulola. Dr. Moses Kulola, askofu mkuu wa Tanzania, hayati Moses Kulola, alizaliwa mnamo mwaka 1928 katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu, kijiji cha Chabula. Alisoma shule ya middle school mnamo mwaka 1938 mpaka mwaka 1942. Moses Kulola kabla hajaanza kusali katika kanisa la EAGT alikuwa anasali katika kanisa la Africa Inland Church, yani AIC. Katika ujana wake Moses Kulola hakupenda anasa na mambo ya mila. Mtumishi huyu alikuwa ana kipaji cha kuchora. Siku moja Dr. Moses Kulola alimchora mama yake na baba yake wakiwa shambani wanalima. Dr. Moses Kulola aliitwa kumtumikia Mungu akiwa na miaka 16. Siku moja Dr. Moses Kulola akiwa anakula chakula na ndugu zake, alisikia sauti kama hewa ikilia kama majani ya miti yakipigwa na upepo. Baada ya hapo alisikia sauti ya mtu ikisema, "Psst, psst, Moses." Sauti ile ilikuwa kubwa mno kama king'ora cha meli. Sauti hiyo ilitokea mara ya pili, alitokea mtu akimwita. Sauti ikasema tena, psst. Akamwita Moses. Naye alipoitika tu akamwambia neno moja tu, ninakuhitaji. Sauti ikaishia. Psst. Kisha mtu yule akapotea. Moses alipotazama hakumuona mtu. Moses Kulola alikuwa ni mwinjilisti aliyepeleka injili mbali sana. Alipeleka injili mpaka sehemu ambazo watu wengine hawakuweza kufikisha injili kwa sababu ya kutokana na miundombinu. Pia Moses Kulola aliwahi kufungwa gerezani siku moja kwa ajili ya huduma hii ya injili. Pia Moses Kulola alitoa wosia wa mwisho katika kanisa lililopo Dar es Salaam akisema, wanangu mnisikilize, ninao ushahidi kwamba sitadaiwa kwenu kwa uchungu na machozi, sitadaiwa kwenu kamwe. Tangu jana nimewashuhudia habari ya Yesu. Mkisikia sipo, radio, TV zitasema. Saa hiyo Mimi niko kwa Baba juu. Ikiwa mtu atamwacha Kristo na kuangukia imani zingine za mitume na manabii, hakika atakufa milele na milele. Niliwashuhudia wamjue yeye aliyeangikwa msalabani tu basi. Dr. Moses Kulola alifariki mnamo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2013, akazikwa mwezi wa 9 2013 katika mkoa wa Mwanza, maeneo ya CCM Kirumba. Dr. Moses Kulola alibarikiwa na Mungu na kufanikiwa na kuwa na mke mmoja na watoto wengi. Dr. Moses Kulola alikuwa akipenda zaidi wakati wa mahubiri yake, akiwa akihubiri, alikuwa kuna mstari akipendelea kuzungumza. Mstari huo ni Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7, unasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Iyo, haleluya! Historia hii imeletwa kwako na imeandaliwa na walimu wa CWI pamoja na watoto wa CWI, na mimi msimuliaji wako ni Joseph Leonard. Mungu awabariki.
Kwa hiyo tukubaliane tu na sherehe hii ni kwamba ni Bwana ametupa. Amina. Hebu tushangilie, tupige makofi. Amen. Watu wa show, kama mpo tayari, ndio taarifa.
Nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, wito nitimize. Nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuongea, nihubiri neno lako kwa watu wako.